Barabara mpenzi mtazamaji, kumbuka tunapokutana ndivyo Waswahili wanapokutana katika bahari wakafanya uvuvi. Hii ndio siku aliyokwisha itenda Bwana na kutufanikishia ndoto. Tumetua katika shule ya Brookshine, ukipenda waite Brooks. Brookshine, Brookshine. Sauti zilizoshiba mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunapiga mbizi na makafi katika bahari hii kwenye sanaa ya Kiswahili. Tutakuwa tunapata bonge la burudani. Hapa ndipo nyumbani. Kumbuka tutapata kila aina ya sampuli, lakini kumbuka sipo peke yangu katika shughuli nzima. Tutaweza kupiga hatua nikiwa na mwenzangu Harith Salim. Ustadhi.
Naam, asante sana. Bila shaka Waswahili au wazee wa himaya za kale walisema dhahabu inapatikana penye tope jingi. Kwa hiyo leo tuko hapa katika shule ya Brookshine kujaribu kuchambua chambua hili tope tuone kama tutapata ile dhahabu ambayo tunaitafuta katika kipindi cha sanaa ya Kiswahili hapa Brookshine. Kwa hiyo mengi tutakuwa tunayapata baadaye kidogo, lakini kumbuka sio sisi tu, wapo wengine wengi ambao watakuwa wanajumuika nasi kwa njia moja au nyingine. Momanyi.
Ewala, kumbuka mpenzi mtazamaji, wapo pia majaji watakaofanikisha ndoto yetu. Upande huu mwingine tupo naye mhadhiri wa chuo kikuu cha Laikipia, Henry Indindi. Mwalimu, wasalimu wanafunzi.
Bruki eh? Brukia. Hamjambo. Karibuni katika kipindi cha sanaa, na naona mnavyotabasamu inaonekana mtafanya mawasilisho ya kupendeza. Mimi ninaitwa Henry Indindi, ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Laikipia na chuo kikuu cha Zetech na ninafundisha Kiswahili na mawasiliano.
Hakika wanapokutana Waswahili utajua kwamba tata hazitatuki tena. Basi tutasikiliza upande ule mwingine, yupo Mwalimu Kombo bin Shwari. Mwalimu, karibu.
Safi, kama mlivyoelezwa na Mathias Momanyi, jina langu ni Kikechi Kombo, mmoja wa majaji, na vile vile mimi ni mwandishi wa vitabu vya shule ya upili na shule ya msingi. Nainga matumaini kwamba nyote mtashiriki vizuri hadi kufikia mwisho wa kipindi hiki, ili sote tuweze kuwa tumeelimika na kuburudika. Waama husema mbwa hafi maji akiwa na ufuko. Nashukuru.
Asante sana. Wavuvi wa pwani sasa wanakutana mwambani. Sina budi kuweza kumkaribisha mwenzangu Harith Salim tuweze kupiga hatua na safari ya sanaa ya Kiswahili inang'oa nanga. Usiende mbali.
Naam, bila shaka kuna mengi ambayo tutakuwa tunaangazia katika kipindi hiki cha sanaa ya Kiswahili. Kumbuka haya yote unakuwa unatizama moja kwa moja kupitia runinga ya KBC au shirika la utangazaji nchini KBC. Kwa hiyo katika sanaa ya Kiswahili kuna mambo mengi ambayo tutakuwa tunaangazia ikiwemo umilisi wa lugha pamoja na ufahamu katika vitabu ambavyo wanafunzi wanavisoma katika kutahiniwa katika mitihani yao ya kitaifa. Lakini kumbuka kwamba Waswahili wanasema kwamba mengi husemwa lakini yanayobakia ni machache. Mengi husemwa, yanayobakia ni machache. Na vile vile wanasema kwamba unaweza ukapigana au unapopigana huenda ukashindwa, lakini usipopigana huwa ushashindwa tayari. Kwa hiyo hapa tunataka tupigane, tuone vipi tutashinda, tutashindwa. Hatutaki kukaa tu tuseme hatupigani, kwani huwa tayari tushashindwa. Na yote haya ni katika kujinoa na vile vile kutafuta makali ya lugha ya Kiswahili ambayo ni rasilimali kubwa humu nchini. Kwa hiyo mengi ambayo tutakuwa tunaangazia, lakini kwanza kama kawaida tunataka kuanza na kile ambacho kinafaa kuanza. Wenyewe wanasema mwanzo wa ngoma ni lele, na lele hapa tunataka kuanza na wimbo wa taifa, kisha wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na vile vile wimbo wa shule.
Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
We strive, we are the envy of all, the leaders of the future world. Our motto, focus towards excellence, the dreams of life we shall achieve. Focus towards excellence, Brookshine School, Brookshine pride, faith and
Naam, baada ya kupata wimbo wa taifa, wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na vilevile wimbo wa shule hii ya Brookshine, wenyewe wanaita Brookie. Sasa ndiyo tayari safari imeng'oa nanga, na bila kupoteza wakati tunakwenda moja kwa moja katika kile ambacho tunakitanguliza katika kipindi hiki, na si kingine isipokuwa ni kipaji changu.
Magulamu wa Brookshine
Twawaletea ugaidi utakoma na Olbinotiato.
Shairi nimelitunga kushitumu binadamu, wasoutu na wajinga, kazi yao kudhulumu. Ugaidi mmejiunga, lengo kuimwaga damu, wapata faida gani uhalifu wakifanya?
Ni katili na wajinga, mewaadaa shetwani, mipakani kuwahonga na kupenya vijijini, kwa risasi na mapanga watutoa duniani. Watakani magaidi, mbona mwatusumbua?
Nchi ya zama kijinga, eti mizozo ya dini, utata unatuzoga, yafaa tukae chini, tumalize ujinga, njaa pia umaskini, uzalendo tumiliki, tuepuke mikiki.
Ugaidi kupinga, wananchi tuamweni, tufungueni maninga, kuhongwa tukataeni, tujitoeni mhanga, haki tupiganieni, asitutishe gaidi, ni haki yetu kuishi. Shabash.
Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe.
Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe.
Zifuatazo ni habari kutoka kituo cha habari cha shule ya upili ya Magulamu Brookshine. Leo ni Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2023. Ukiletewa naye Prince Joseph Muchibi. Kwanza ni vidokezo vyake. Wageni wa dhati kutoka runinga ya taifa, hali ya anga, afueni kwa wakulima na taifa lote kwa jumla, hali ya siasa nchini kwa sasa, na wama amri, pendaneni, amani adhimu, harusi ya kukata na shoka, aliyempata bibi ana kitu cha haja, rubaa ya kimataifa, tutaonja mchuzi kutoka nje ya taifa, ukumbi wa mwanaspoti, valia daluga, jezi, filimbi shingoni, tuzuru uga. Karibu mtazamaji wangu ili kupata habari hizi kwa utendeti. Shirika la habari la KBC likishirikiana na KBC idhaa ya Taifa Leo ndio wageni waheshimiwa. Mwandishi wetu ambaye pia ni naibu wa kiranja mkuu shuleni, Emmanuel Gikera, ana habari hizi kwa kina.
Limekuwa ni juma lililojaa mihemko na shughuli za hapa na pale kama karakana ya seremala. Licha ya kuwa katika kipindi cha mtihani ya mwisho wa muhula wa kwanza, maandalizi kabambe yalifanyika ili kufanikisha siku hii ya kiama. Karibuni shule ya upili ya Brookshine. Ni vyema kuelewa kuwa shule hii imekuwepo kwa zaidi ya miongo miwili na bado tunazidi kutesa anga. Bila shaka hapa ni nyumbani kwa vipaji vyote. Nikiripotia kituo cha BSS News, mimi ni wako Emmanuel Gikera.
Asante sana Emmanuel Gikera. Msimu wa baridi wa mvua umewadia. Ni dhahiri kama jua la mtikati kuwa sasa hata walio na misuli tinginya lazima watafute angalau chai ya mkandaa ya kahawa na wavalie unoo. Mwandishi wetu Collins Muridhi ana habari hizi kwa kina.
Baada ya kuwa na msimu wa jua kwa muda mrefu sasa, wananchi waliiomba serikali iingilie kati kama ilivyo ada ya Wakenya. Lakini Mwenyezi Mungu alisikia kilio chetu cha dhati na kufungulia mabomba yake. Sasa wakulima wana kila sababu ya kuvaa tabasamu kwa kuwa upanzi ushang'oa nanga.
Mithali 18 mstari wa 22 inasema kuwa apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Tega sikio tukupashe haya.
Mwanamke wa umri wa miaka 40 amewaacha Wakenya vinywa wazi baada ya kufunga pingu za maisha. Mwanamke huyu bomba ambaye anajivunia kuwa mama wa watoto watano alifanya nikahi iliyogharimu kitita kikubwa cha hela ambacho ni takribani milioni 7. Wambea hawakuamini wala kuelewa kwa nini mrembo malaika huruliani huyo iliyo licha ya kuwa mkwasi kupindukia achukue hatua ile. Je, ilikuwa lazima apate mwanaume maishani mwake? Kumbe mwanaume hadhi yake bado ipo. Kwani kuna baadhi ya mambo yasiyoweza kutatuliwa kwa pesa? Tafakari hayo, mtazamaji wangu. Nikiripotia kituo cha BSS, mimi ni Collins Mureithi.
Asante sana Collins Mureithi. Siasa mabaya, maisha mabaya. Baada ya misururu ya maandamano kwa majuma mawili mtawalia, Rais William Ruto alimwomba kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance, Raila Odinga, kusitisha maandamano na kujaribu njia mbadala wa kutatua tatizo hili. Hivyo kila kambi liliteua wabunge 7 ili kufanikisha maridhiano haya. Lakini kinaya ni kuwa upande wa serikali uliwachagua wabunge ambao hawana uzoefu na kuwaacha mibabe. Nao wanaazimio walichukua vigogo wao wote. Je, watapata suluhisho? Tuzidi kuliombea taifa letu, kwani mustakabali wa nchi hii umo mikononi mwa amani.
Kwa majina naitwa Kirkland the Poet. Nimekuja na peace na hope ita inspire. Nikigrow up nilijua matusi ni mbaya, so hata drugs mi mwenyewe singe afford ku abuse. Ilikuwa ni heri niwe sober kuliko ulevi nifanye niwe stio so kwa bar. Na jumisi form 3 leader, najua pombe inaharibu form ya liver. Gavaina show don't drink and drive, ni juu pia hujua barabara zao zikuwa zimelewa, ndo maana zihuitwa highways. Nakumbuka mnati fulani aliendanga kanisani akiwa high, zikashuka juu hakungekuwa na the most high wawili in the room. Najua bado sijafika kwa bar nafaa kufikia, lakini na hope imewa inspire inshallah.
Waliofoka wamefoka na wengine waliofanya mengine pia tumeyaona katika kitengo cha kipaji changu. Lakini kumbuka yapo mengi tu katika sanaa ya Kiswahili ambayo bado hatujafikia, na hivi sasa tunataka kwenda na mwelekeo huo, na nataka kumpisha mwenzangu Mathias Momanyi katika sehemu ya bunge la mwanafunzi.
Barabara mtazamaji, Waswahili husema panapo wazee hapaharibiki neno, na palipo na wabunge hapaharibiki sheria. Nipo nao vijana ukipenda magulamu katika shule ya Brookshine, wapo tayari kujadili mada ambayo inaenda na wakati. Kumbuka mtazamaji, leo ningependa tuweze kuelewa fika, je, mtoto wa kike amepewa kipaumbele sana kuliko mtoto wa kiume? Na kwa hakika tumempatia mtoto wa kike kipaumbele huku mtoto wa kiume akionekana kuangamia na kuteketea. Je, ni kweli? Wapo wabunge hapa, wazee wa busara, tusikilize sauti zao. Mbunge, jina lako nani?
Jina langu ni Moses Brian.
Asante sana Mose, mbunge. Ehe, upande wako?
Jina langu ni Linus Gachanja.
Anaitwa?
Linus Gachanja.
Asante sana anko, tuko pamoja nawe mbunge.
Na mimi jina langu ni Derrick Kodingo.
Barabara, asante sana. Tuje upande huu wa kushoto. Jina lako nani mbunge?
Jina langu ni Peter Njenga.
Asante sana Petro Njenga. Upande ule mwingine?
Jina langu ni Robert Soi.
Asante sana. Upande ule mwingine?
Jina langu ni Dave Solanki.
Baada ya kusikiliza sauti za wabunge hawa, mpenzi mtazamaji, lazima tusikilize, je, ni kweli kwamba mtoto wa kike amepewa kipaumbele sana kuliko mtoto wa kike? Je, shujaa wanapinga ama wanakubali? Tuanze na mashujaa.
Shukrani zangu tele kwa kunipatia fursa hii. Kulingana na utafiti tulizofanya, ni dhahiri shahiri kuwa mtoto wa kike amepewa kipaumbele. Katika utafiti wetu tunapata kuwa kampeni nyingi kutoka mashirika za kiserikali na zisizo za serikali yanatetea sana mtoto wa kike. Ni vigumu kusikia mwanaume akipewa upato. Kwa mfano, mama wa taifa Rachel Ruto Akisema kupitia mtandao wake wa Twitter, nikinukuu, mtoto wa kike aangaliwe kama maziwa jikoni. Tutapanua mbawa zetu ili kila mtoto wa kike apate afueni.
Asante sana, makofi tumpigie mbunge. Ameeleza bayana kuhusu msimamo wake. Mpenzi mtazamaji, tusikilize mbunge anasemaje upande wa jasiri ama shujaa.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa nafasi kupinga mada mtoto wa kike hajapewa kipaumbele. Ningependa kutangulia kwa kutukumbusha maneno ya wahenga waliponena, mbaazi kukosa kuzaa husingizia jua. Mtoto wa kiume ameamshwa na juhudi zake na bidii yake ikawafanya wahisani kumsaidia. Ajira kwa mfano, Jaji Mkuu Martha Koome alichuana na wanaume magwiji katika uwanja wa sheria baada ya kuwabwaga wote. Kwa nini wanaosema mtoto wa kiume ameachwa hawakuteta?
Raha iliyoje namna gani! Makofi tumpe jamani. Maelezo yake yakinifu hayo. Upande ule wangu, je, ni shujaa ama ni jasiri? Upande gani huu? Haya basi, shujaa katikati, mbunge anasemaje?
Kwanza ningetaka kusema kuwa wazazi wana haja sana na watoto wa kike. Wamelala wapi? Mbona hawajafika hadi sasa hivi? Hali ni kinyume kwa mwana mwenzake kiume. Wazazi wanasema huyu ni mwanaume anajua kwao. Hivyo sio haki ya, hiyo sio haki hata kidogo. Hatari zinazoweza kumkumba mtoto ni zile zile tu. Asante.
Haya basi, amekwisha eleza kauli zake kuhusu mtoto wa kiume kutelekezwa. Makofi tumpigie jamani. Do. Naona mbunge katikati hapa, sijui kama atakubali ama atakataa. Twende nalo.
Mwanzo tunapaswa kuielewa mada yetu ya leo kuwa mtoto wa kike amepewa kipaumbele kuliko mtoto wa kiume. Katika sekta ya elimu tunaona vyema kuwa katika ili kujiunga na chuo kikuu au chuo cha au shule ya upili, alama za kujiunga ni sawa. Kwa hivyo mtoto wa kiume na mtoto wa kike wote wanapaswa kupata alama sawa ili waweze kujiunga na chuo kikuu au shule ya upili. Kwa mfano, mwaka wa 2013 Daphne Otieno na mwaka wa 2017 Godlin Kakuya, hao wawili waliongoza katika mtihani wa KCPE. Je, amepewa kipaumbele au mtoto huyo mtoto wa kike ama aliongoza kihalali? Asante.
Raha tele, makofi tumpe. Basi maelezo tadubiri, kauli tadubiri kutoka kwake. Hebu nisikilize upande huu. Je, mbunge unapinga hii kauli ama unakubali?
Mbunge mwenzangu, umetuelimisha kuhusu mada hii ya leo, na swali kwako, wewe ni kike ama wewe ni kiume? Na katika miandamano yako umeona tofauti inayowekwa kati ya kike na kiume. Ndiposa unaposimama hapa mbele yangu, ningependa tambua jinsia yako, utamtetea ama utajitetea? Kwa hoja yangu ya leo kuu, nitatoa hoja kuu ikisema hivi: mtoto wa kike amepewa kipaumbele kwa namna gani? Nafasi za ajira. Katika nafasi za ajira tuna vitengo kama vile jeshi, wanapolisi, na katika vitengo hivyo tunaweza kupata vigezo vya kuwateua viko chini. Mtoto wa kike katika ile kuteuliwa kupata hiyo kazi, ile tunayosema kwa kimombo criteria imeshukishwa. Ndiposa unapolinganisha mtoto wa kiume ambaye anahitajika kung'ang'ana awezavyo ili apate ile nafasi yake, wewe kama mtoto wa kiume utalazimika kujionyesha una uwezo ama hii kazi inastahili kupewa kwako, ilhali kwa mtoto wa kike vile vitengo au vile vigezo vya kuwateua imeshukishwa. Nikitoa mfano, wiki iliyopita hapa nchini tulishangazwa na tukio la kuwaweka wachezaji wa kiume kando na wa kike katika mchezo wa saratanji, yani chess. Hatua hii ilinishtua. Mimi kama mtoto wa kiume nilihadharika sana. Licha ya kuwa huu ni mchezo wa kiakili, sio misuli, hii ni dhihirisho ya kumpa mtoto wa kiume apite tu. Katika sheria, Mtoto wa kiume na mtoto wa kike ni sawia. Mbona tukifika katika kitengo cha jinsia tuwateue? Swali kwako, asante.
Raba kajaja, makofi tumpe. Kauli safi, hoja pevu, mawazo mapevu, kauli safi na mawazo mapevu. Shasikiliza. Unasema unaitwa nani bwana?
Jina langu ni Derrick Odingo.
Anaitwa Derrick mwenyewe, mbunge hakika. Mngoje bungeni hivi karibuni. Unasemaje kaka? Maanake naona hapo umepewa tishio kubwa na mbunge hapa.
Kwanza kwa methali, chanda chema huvishwa pete. Mtoto huyu pia anajituma katika fani ya michezo. Mtoto huyu katika kila eneo kama mwanamume, iwe miereka, Ronda Rousey, tenisi, Serena Williams na kadhalika. Nani asiyewajua magwiji wetu katika riadha, Jelimo, Catherine Ndereba na wengine. Mtoto wa kiume akilala asimlaumu wa kike hata kidogo. Jasho la kila mja limwokoe. Na pia wapinzani wetu shujaa wamekosa mantiki kwa kusema kuwa wahisani huwapa mtoto wa kike sodo na vitu vingine vya kuwalinda. Ni vyema waelewe kuwa hata kabla usaidizi uje, mtoto wa kike tayari alikuwa amejipnaga. Wahisani huleta kama nyongeza au kama pongezi kwa kuhifadhi mazingira na kuwa safi kama pamba. Pia mtoto wa kiume husaidiwa na serikali sawia na wa kike. Asante.
Asante sana, makofi kwake mbunge. Aise, viongozi hawa wa kesho waweza sana kutoa hoja zao kwa kuwajibikia majukumu. Kumaanisha nini? Kila mmoja anatetea upande wake. Lazima nimpe mmoja kati ya makundi haya aweze kutoa msimamo wake wa mwisho. Unasemaje Derrick, kabla hujamaliza? Unasemaje? Unakubaliana au unakataa?
Na kwa kuwa tuliangazia mada ya leo kuwa mtoto wa kiume amepewa kipaumbele, natetea kauli hii. Hatuwezi tenganisha au hatuwezi toa msimamo kamili au kutoa mfano katika shule yetu, manake Brookshine ni shule ya wanaume unavyotazama hapa. Kisha ninapokuelimisha nitatoa mfano huu. Juzi tulifanya uchaguzi. Naam, katika nafasi za uongozi wanawake wanapewa nafasi ya kuingia bungeni kwa kuchuana na wanawake pekee. Hivi nikisema kuwa wawakilishi bunge wa kaunti wanawake 47 ukijumlisha na wale kuteuliwa ni wengi mno. Kwa nini? Kwa nini kusiwe na hali kama hii kwa wanaume? Anatafutiwa tu jinsi ya kuingia uongozini huku mtoto wa kiume akichuana na wenzake ili wafikishe thuluthi moja ya wabunge wote. Mbona kauli hii ya kufikisha thuluthi moja ya wabunge wote iletwe debeni? Mbona tuzingatie kauli hii ilhali wanaume wenyewe hutia bidii yao ili waweze kushikilia nafasi yao? Pana vitu ambayo hatuwezi viona kwa macho yetu, lakini vinatendeka kule gizani ama kule nyuma ya kamera. Pana ile usaidizi kidogo ambayo watapata, ila wewe mwanaume una roho ngumu, kazana na hii hali yako. Umepitia haya, si ndio? Kumaanisha nataka ufunguke macho. Leo tukitetea hoja hii ya mwanamke amepewa kipaumbele, nataka ufungue mawazo yako. Nafasi yetu imekusaidia, inakupa elimu, ukienda kule nje ikusaidie. Tafadhali zingatia mada ya leo na shukuru jinsia yako na itelekeze huko mbele. Asante.
Makofi kwa ubunge. Yeah. Shujaa, eh? Shujaa. Jasiri, eh? Jasiri. Haya basi, mmoja kati yenu nani atatoa kauli zake na msimamo mkali kupinga mawazo ya hawa?
Asante tena kwa kunipa nafasi ya kupinga. Ningependa kusema kuwa nafasi za uongozi kati ya magavana 47 waliochaguliwa, 7 ni wanawake. Waliingia kimasomaso uwanjani na kurambisha sakafu wapinzani wa kiume. Pia wabunge wa seneti la kitaifa waliowania, asilimia 23 ndio waliochaguliwa. Hii ni kusema kuwa mtoto wa kike amezinduka. Ikumbukwe kuwa duniani kote kumewahi kuwa na marais wa kike 59. Kwa sasa ni wanawake 31 walio uongozini, naye mtoto wa kike anajifunza kutoka kwao.
Safi sana, makofi kwake bwana. Yeah. Ukiambiwa na Mswahili kwamba kati ya jiwe na nazi gani kali, huwezi kueleza. Ukiambiwa kati ya Arsenal na Man U gani kali, basi utaeleza.
Mpenzi mtazamaji, tukimaliza katika hii sehemu tunaingia katika chemsha bongo baadaye, alafu tutaweza kuzungumza na majaji wetu kwa kina kutueleza siri ya ushindi ni gani. Usiende mbali, unaitazama Sanaa ya Kiswahili. Asante sana kutoka sehemu za Mombasa, Star of the Sea, anasema pale Alex Bosire anafuatilia vizuri sana. Asante sana pia Zefania Nyarunda kutoka sehemu za Kisii anasema Sanaa ya Kiswahili moto kama pasi ya jirani. Tuko pamoja, usiende mbali. Barabara mtazamaji, kila unapotazama Sanaa ya Kiswahili una sababu ya kutabasamu kwa sababu kuna chemsha bongo. Maswali kwa wanafunzi, hii inanoa na kuwafanya bora zaidi katika madarasa yao na gredi zao mbalimbali. Kumbuka nipo nao wanafunzi wa Brookshine hapa katika maeneo haya, na hivyo basi sina budi kwanza wajitambulishe. Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Lauren Gushu Njoroge.
Asante sana. Nawe?
Jina langu ni Emmanuel Gikera Chege.
Asante sana Imanu. Nawe?
Jina langu ni Thomas Kanio.
Shukran zaidi. Jina lako nani mdogo?
Jina langu ni Lawrence Maina.
Asante sana Lawrence Maina. Nawe baba?
Jina langu ni Dave Solanki.
Asante sana Shehe. Nawe?
Jina langu ni Jackson Njoroge.
Asante sana Jackson. Tuko pamoja mtazamaji katika maswali yetu. Tunaingia katika swali la kwanza. Hebu taja. Tuanze na upande wangu. Hawa ni Mlima Kenya, hawa wanawaita Mlima Elgon. Sasa kazi inaanza. Taja vipasuo guna viwili. Taja vipasuo guna viwili.
Ba na ja.
Ba Ja.
na ja.
Unaweza kuongezea Ga.
Ga.
Amepata, makofi kwake. Tambua aina za nomino katika sentensi au makundi haya. Kuimba.
Nomino ya kitenzi jina.
Nomino kitenzi jina, amegonga ndipo, makofi. Asha.
Nomino ya pekee.
Nomino ya pekee, amepata, makofi kwake. Upendo. Upendo.
Nomino dhania.
Tena?
Nomino dhania.
Nomino dhahania, makofi. Doti ya leso.
Nomino ya makundi.
Nomino ya makundi au jamii, makofi. Na mwisho kabisa marashi.
Nomino ya wingi.
Nomino ya wingi, wamegonga ndipo. Hawa vijana ni wakali, umbwa msasi mkali ni wakali pia. Hebu nipate swali la tatu. Linaenda kule Mlima Kenya. Kanusha. Nahodha ameendesha merikebu vizuri. Nahodha ameendesha merikebu vizuri. Nahodha ameendesha merikebu vizuri. Zingatia viambishi, tupe ukanusho. Nahodha ameendesha merikebu vizuri. Kanusha.
Nahodha hajaendesha merikebu vizuri.
Nahodha hajaendesha merikebu vizuri. Makofi kwake. Asante sana. Swali jingine. Ainisha mofimu katika neno lifuatalo. Ainisha mofimu katika neno lifuatalo. Aliyechomeka. Aliyechomeka.
A ni mofimu ya ngeli ama nafsi.
Nafsi ya ngapi hiyo?
Nafsi ya 3-1.
Makofi kwake mdogo. Vijana wamekula Kiswahili wakashiba, wanakitema kama cheche.
Naam, li ni wakati uliopita.
Wakati uliopita amepata jamani. Ye
Ye ni kirejeshi.
Kirejeshi, makofi jamani. Chom. Chom.
Chom ni mzizi.
Chom.
Chom ni mzizi.
Mzizi. Shina. Shina. Amejaribu sana. Tuendelee.
A ni kiishio.
Ek.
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 Kauli ya kutendeka.
Kauli ya
kutendeka.
Kutendeka, makofi jamani.
A ni kiishio.
A ni kiishio, makofi.
Elgon, kazi maridadi sana. Tuingie kwenye swali jingine. Naona Mlima Kenya wamejiandaa sana. Tunga sentensi kwa kuonyesha ngeli ya mahali kusikodhihirika. Tunga sentensi kwa kuzingatia ngeli ya mahali kusikodhihirika.
Kule kwao kuna udhi.
Ehe, kule kwao kuna Kuna udhi, mama alikoenda akujulikani.
Udhi.
Makofi, amejaribu sana. Haya, naona mnakaa wakali, lazima nitaongeza simiti kidogo. Eleza maana ya shada. Eleza maana ya shada, Mlima Elgon.
Naam, ni mkazo unaowekwa katika sehemu ya neno au neno ili kuleta maana yake kuu.
Mkazo katika matamshi, mkazo katika kuzungumza, mkazo katika kutamka. Makofi kwake. Ala, hapa kuna kazi bwana. Swali rahisi. Mji mkuu wa Nairobi ni Kenya. Mji mkuu wa Tanzania ni upi? Mji mkuu wa Nairobi ni Kenya. Mji mkuu wa Tanzania ni upi?
Mji
Hilo ni swali la historia na mapisi.
Mji mkuu wa Tanzania ni Dar es Salaam.
Bado anaweza kusaidiwa?
Samahani.
Ehe. Ehe. Amejirekebisha pale naona. Asante. Ehe. Lawrence,
Tukiweza sema Dodoma.
Tena?
Dodoma.
Dodoma amegonga ndipo. Haya, swali jingine bwana. Naingia upande wa Mlima Elgon. Eh? Unajua, taja taifa moja linaloitwa Uhabeshi katika Afrika Mashariki. Taifa gani linaitwa Uhabeshi?
Ethiopia.
Amegonga ndipo, makofi. Haya, naonekana mnajua mambo mengi sana, lakini katika masuala ya mapisi namalizia swali hili. Nitajie wizara. Katika hii wizara yupo kiongozi, inaitwa Wizara ya Kilimo. Nani anaiongoza nchini Kenya? Wizara ya Kilimo. Najua nimejaribu sana angalau nipate swali gumu kwenu na ndilo hilo. Hilo ukipata nakupa shilingi 500. Ukishindikana upande wangu wa Elgon,
James Mwangi, sijui.
Shilingi 500 hivi kwamba zinaliwa nikiangalia. Haya basi, tupate bwana mdogo hapa amesema, hebu nizamie hilo swali
Anaitwa James Mwangi.
tena.
James Mwangi.
Kwa sauti.
James Mwangi.
James Mwangi, ajabu hiyo, lakini itabidi Jaji Henry Indindi akueleze hilo swali, itabidi Jaji Henry Indindi akueleze. Mpenzi mtazamaji, imekuwa ni fahari kubwa sana kwa wanafunzi hawa wa Brookshine, wanafunzi walionolewa sana, na sina budi kwenda kwa majaji angalau watupe kauli zao, nikianza na mwalimu Henry Indindi na ajibu hilo swali akiendelea, manake historia na wanafunzi ni kazi ngumu.
Nafikiri ndugu Momanyi, asante sana kwa swali hilo, kwa sababu limewakumbusha wanafunzi haja ya kuielewa nchi yao na kuhakikisha kwamba wanayafahamu masuala ibuka katika taifa lao. Kwa hivyo waziri wa kilimo, tukianzia hapo kwanza, anaitwa Mithika Linturi. Anaitwa waziri wa kilimo ni Mithika Linturi, na hilo liwe kishawishi kwenu kutazama habari. Tusiende kwenye vyombo hivi vya habari kutafuta burudani pekee, bali tuangalie pia na masuala ibuka yanayofanyika katika taifa letu kwa ajili ya kujifunza na kujikuza. Sawa sawa. Nikija katika Chemsha Bongo, mmefanya kazi nzuri sana, mmeonyesha umahiri. Ninyi ni wanafunzi mnaoelewa Kiswahili vizuri. Hata yule aliyekuwa ametoa jibu la mzizi bado lilikuwa sahihi, kwa sababu chom ndo mzizi wa kitenzi choma, chomeka, chomwa na kadhalika. Kwa hivyo hata jibu la mzizi lilikuwa ni sawa. Hapo mmefanya kazi nzuri, hongereni sana. Mwapigie makofi kwa mara nyingine. Na nilipungwa vile vile na jinsi mlivyotema madini ya kisawasawa katika bunge la mwanafunzi. Kwa kweli mnauelewa. Hoja zilizokuja zilidhihirisha upevu wa kufikiri Kwanza alikuja mbunge mmoja ambaye nafikiri alikuwa na ujasiri sana. Ulimuita nani? Odingo sio? Akawa anatema madini zaidi, lakini kwa jumla mmefanya kazi nzuri na mna mawazo pevu, mnaweza kujitetea na kuwasilisha hoja zenu vizuri kwa ujasiri, kwa kuelewa. Yaani ilinipunga sana hasa kutambua kwamba mnajua kinachoendelea, kwamba tunapozungumza kuhusu usawa wa kijinsia na kusawazisha mtoto msichana na mtoto wa kivulana katika jamii, kwamba sote tuna mchango. Tuna mchango ama katika kauli zetu au tuna mchango katika matendo mbalimbali tunayoyatenda, hivi kwamba baadhi yenu mnaelewa kwamba wakati fulani viwango hushushwa na vigezo hupunguzwa kwa ajili ya kuwafaa watu wa jinsia mbalimbali na kuhakikisha kwamba wanaingia katika nafasi na satua mbalimbali. Hapo pia hongereni, jipigieni makofi. Ndugu Momanyi, usinitie mtego wa kusema mshindi baina yao alikuwa nani, manake wote walitoa hoja za pevu na za busara na nawashukuru kwa hilo.
Pigie mwalimu wetu mhadhiri makofi. Sauti ya Daktari Henry Ndindi Mjileo, siku zote nampenda sana kwa kauli zake maridhawa. Nitaenda kwake Mwalimu Kombo, tusikilize anatuambiaje.
Safi, nashukuru sana Bwana Mathias Momanyi katika mjadala wa wanafunzi. Kwa kweli kwamba walielewa sheria za mjadala na wapata kwamba kuna wale waliopinga na kuna wale waliounga mkono, na wapo kwamba wakawa wote kwa ama usema kwamba kila mwamba ngoma huvutia kwake. Waliokupinga wakaweza kupinga na walioweza kuunga mkono wakaunga, na kwamba hasa walizingatia nini? Walizingatia swala la usawa wa kijinsia, kwa sababu kwamba kuna wale walioangazia sehemu ya kike, lakini kuna waume pia wakasema kwamba mtoto wa kiume pia hapaswi kusahaulika, japo kuna vitengo mbalimbali ambavyo vimezingatiwa katika jamii. Japo tu labda kwa ujumla ambapo wangezingatia masuala haya, wangeangalia labda hasa msimamo, mchango wa serikali uko wapi katika swala hili la usawa wa kijinsia, mchango wa jamii uko wapi katika swala nzima, mchango wa mashirika ya kibinafsi na yasiyokuwa ya kibinafsi, kuna mchango pia wa dini katika swala nzima, mchango wa hasa vyama ainati kama jamii, katika jamii kama vile FIDA, na pia mchango wa aila mbalimbali, utamaduni ambao unajitokeza katika jamii. Je, umezingatia vipi swala hili? Alafu pia kuna mchango wa mashirika kama Umoja wa Kimataifa na pia kitengo cha ajira. Naam, kwa hivyo pale kwamba wanafunzi ukiwa wataangazia katika vitengo hivyo moja kwa moja kwamba watakuwa na hoja nyingi ambazo zitawezesha kuweza kubabadua swali hilo kwa njia inayostahili, hususan ikiwa itajiri katika nini, katika masuala ya maandalizi ya mtihani. Pia kuna katika kitengo cha sarufi, natumai mwalimu amewanoa vizuri sana wanafunzi hawa na wapo tayari kwenye mtihani, kwa sababu kwamba katika kitengo cha matamshi kuna aina za nomino pia wamerejelea vizuri, uainishaji, msamiati na masuala hasa ibuka kama mwalimu hadhiri alivyogusia Henry Ndindi, pia wanapaswa kurejelea na kuweza hasa kufahamu masuala ambayo yanajibuka katika jamii. Japo pia ama usema hamna nyongeza mbovu. Kuna swala la kriteria ambapo walisema kwamba kriteria katika tafsiri ya Kiswahili ni vigezo tu, alafu election ni nini? Ni uchaguzi. Kwa hivyo kati ya alama 10 mimi nitawapa wanafunzi hawa alama 9. Wote ni washindi. Nashukuru bingwa.
Makofi kwake. Asante sana. Asante sana mtazamaji. Kumbuka hao wanafunzi ni werevu hakika, kwa sababu jawabu alionipatia la waziri James Mwangi, James Mwangi kumbe ni mwalimu wao wa Kiswahili. Ni werevu sana, walikuwa wanacheza na maarifa. James Mwangi ni mwalimu wao wa Kiswahili na anafanya kazi safi sana. Insha Allah Mwenyezi Mungu ampe waziri. Asante sana, makofi wanapoondoka. Waswahili husema mgeni njoo mwenyeji apone. Mtazamaji, na karibu katika sehemu ya uchambuzi wa vitabu pamoja na fasihi mtawalia. Leo tunaangazia katika fasihi hadithi. Kitabu nilicho nacho hapa mkononi ni Sarafina na hadithi nyingine. Unaposikiliza neno Sarafina unaweza kufikiri kuhusu filamu ya Afrika Kusini, lakini sivyo. Ni mtoto wa kike aliyezaliwa baada ya kukataliwa na babake. Baba aliwakataa watoto wa kike waliozaliwa na mke wake. Aliwaua watoto wa kwanza watano. Mtoto wa sita, Sarafina, alilelewa na nyanyake katika msitu. Chumba kilichojengwa pale alifichwa asimkute babake.
Anapokomaana kuwa mtu mzima, baba anamkuta mtoni anapoteka maji, anammezea mate na kutamani awe mke wake watatu. Asingejua kuwa Sarafina ni mtoto wake. Hapo ndipo nyanya yule bikizee anamwambia, mwanangu, usimfichulie siri hadi siri itakapofichuka. Unaposoma ndani kwa ndani, toleo hili la tarihi linakupatia taswira na picha kuhusu namna jinsia watoto wa kike ni zao na zawadi kutoka kwa Mungu. Mama yake anapomwambia moja kwa moja mume wake kwamba unayetaka kumwoa ni mtoto wako, baba hakuamini. Je, kipi kilichotokea baada ya baba kugundua aliyetaka kumwoa ni mtoto wake? Kisome zaidi upate siri, usiandikie mate wakati wino upo. Karibu sana katika Sanaa ya Kiswahili, tukueleze zaidi. Asante sana mtazamaji, karibu tunaingia katika sehemu yako ipendayo ya fasihi. Vijana wameketi kitako tayari kujibu maswali. Swali la kwanza ni swali la riwaya ya Chozi la Heri. Poa sana sister, wewe ni mnoma, siku moja nitakuhelp hata mimi. Eleza muktadha wa dondo hili. Tuanze na mdogo wangu hapa. Jina lako nani?
Lauren Gushu.
Lawrence, hebu waeleze watazamaji
Haya ni maneno ya Hazina akimsemea Umu hapo wakiwa katika kanisa ya Mtawa wa Fatuma, Mtawa wa Fatuma.
maneno yake Hazina. Umegonga ndipo.
Hapo Hazina anamwelezea Umu alivyo
Anamshukuru Humul Eri.
anamshukuru Umu kwanza kwa kumsaidia pesa wakiwa na mamake kitambo, alafu anamwelezea alivyo
Anampa hisani ile ya shilingi ngapi ile? 200, sio?
200, naam.
Ehe.
Anamwelezea jinsi alivyopenyeza kwenda hadi alipo sahi kufanya kazi katika hoteli.
Asante sana, walikuwa barabarani katika shughuli nzima ya ombaomba ya Hazina, sio?
Naam.
Mpige makofi huyu bwana, ni mkali. Eleza sifa moja ya mnenaji Hazina. Eleza sifa moja ya mnenaji.
Ana shukrani.
Ana shukrani, thibitisha.
Anamshukuru Umu kwa kumsaidia 200. Shukrani.
Ehe, wakati ule wa kumwauni alimshukuru sana, kwa hivyo ni mwenye shukrani, sio?
Naam.
Sifa nyingine, eleza namna umaskini na ukarimu vinavyojitokeza katika kifungu hiki.
Hazina anapoomba shilingi 200 ni mfano wa umaskini. Ukarimu ni Umu anapoongelesha mama yake ili ampe 200, lakini mamake alipokataa, Umu mwenyewe alitoa pesa zake na kumpa Hazina. Hiyo ni thibitisho kamili ya ukarimu.
Makofi kwa huyu bwana mdogo. Haya, swali la pili, niingie katika upande wangu hapa, nitalipeleka moja kwa moja kwa hawa wadogo wanielezee kuhusu swali jepesi sana. Eleza kwa tafsiri, eleza kwa tafsiri namna maudhui ya unafiki yanavyojitokeza katika hadithi ya Fadhila za Punda. Eleza kwa tafsiri namna maudhui ya unafiki yanavyojitokeza katika hadithi ya Fadhili za Punda.
Kwa vile Luka alimsaliti Lilia, kwa vile Luka alipomwambia kwamba asiwe kwamba Lilia aliambiwa na Luka kwamba atauza kanisa ambayo babake Lilia aliunda kwa mapenzi, na hapo ndipo Luka alimsaliti Lilia.
Na pale anaposema kwamba amechoshwa na mke wake katika kuhubiri, hujaona hilo pia kuwa unafiki mkubwa eh? Kuna pale ambapo siku moja alimwambia mkewe, umechoshwa sana, amechoshwa sana na kuhubiri, anataka kuwa mwanasiasa eh?
Au sio? Asante sana, amejaribu. Makofi. Mwenzako atueleze namna maudhui ya ubabe dume yanavyojitokeza katika hadithi ya Fadhila za Punda.
Pale ambapo Lilia anapoenda ofisini mwa Luka, anamfukuza, anamwambia hili si ofisi la kuingia ovyo. Watalizungumza hilo akirejea nyumbani.
Unaweza saidiwa na mwenzako. Bwana mdogo, eleza hapo.
Pale ambapo Luka anapompiga Lilia kwa kuja kumwona ofisini, akisema anakuja kumsumbua kazini, ilhali Lilia alikuwa ameenda kumwona mume wake.
Ehe, Luka pale anamdanganya Lilia kuacha kazi ili akae mastakemuni, yaani kupokea utitiri wa wageni. Ni sehemu mojawapo ambayo anamwonyesha si kazi nyingine bali ni kazi yake. Inasemekana Lilia alipata fursa moja kuandamana na mumewe alipomhitaji kufanikisha shughuli zake. Kumbuka pale katika kifungu kama ua aonekane lakini asiseme, aonekane tu kama ua lakini asiseme. Halafu umaarufu wa mumewe waongezeka kila kuchao. Kisoma katika ukurasa wa 5 utapata maelezo ya kinifu. Swali jingine katika ushairi, utazingatia nini katika muundo wa ushairi? Utazingatia nini katika muundo wa ushairi? Amesema utazingatia mizani katika mshororo.
Katika mshororo utazingatia pia uchague ama kuna kibwagizo katika shairi lako, na pia utazingatia urefu wa sentensi zako. Naam.
Unazingatia vitu kama vile vina, uzingatie beti, zungumzia muundo. Sijakwambia uzungumzie bahari. Ukizungumzia muundo unazungumzia vina, beti, mishororo, mizani katika mishororo, halafu zungumzie kwa kina kuhusu mstari wa mwisho ambao ametuambia ni kibwagizo. Makofi jamani. Ni kwa jinsi gani mwandishi anaweza kuzingatia usambamba katika ushairi?
Usambamba unatumika ambapo mwandishi anaporudia sentensi.
Anaporudia maneno, mpigie makofi huyu bwana mkali. Ehe. Ama anaporudia vishazi, sio? Asante sana. Swali la mwisho, taja idhini ya mtunzi shairi, yaani ni vitu gani anaruhusiwa kuvitumia katika ushairi? Nasikia hilo swali. Taja idhini ya mtunzi wa ushairi. Idhini ya mtunzi shairi ni sawa na vitu anavyoruhusiwa kuvitumia.
Kuna tunaweza sema kuboronga sarufi.
Kuboronga sarufi ni kimojawapo. Asante sana baba. La pili,
Kuna inkisari,
inkisari, umegonga ndipo. La tatu,
tabdila,
tabdila, umegonga ndipo. Kingine,
kuna lahaja,
lahaja. Hey. Maliza. Piga makofi.
mazida.
Mazda, mpige makofi huyu bwana. Hakuna kitu kitamu zaidi kama ushairi. Mwisho kabisa ningetamani bwana mmoja hapa nieleze tarbia ni kitu gani na masivina ni nini? Tarbia ni kitu gani na masivina ni nini? Maliza kazi.
Tarbia ni ubeti ambao kila mshororo una kila ubeti una mishororo minne na
Masivina.
Masivina ni wakati vina vinabadilika katika kila ubeti, kila mshororo wa ubeti. Katika kila mshororo.
Haya, tusikilize waamuzi ni majaji watueleze kwa kina zaidi. Nianze naye Mwalimu Kombo Kikechi, mlezi wa raga nchini Kenya. Mwalimu Kombo.
Safi, na shukuru sana kaka Mathias Momanyi, na umewauliza wanafunzi katika kitengo hicho cha fasihi ambapo ulilenga riwaya ya Chozi la Heri ambayo imeandikwa na Daktari Assumpta Matei na Diwani ya Mapambazuko na hadithi nyingine ambayo imehaririwa na binti na Vivian Mdhama na kaka Lutomia. Katika swali hilo la dondoo ambalo ulitoa kwenye riwaya, kwa kweli wanafunzi walifahamu wahusika ambao walijitokeza, ambapo walimfahamu mhusika Hazina na Umulkheri, na wapata kwamba wakaweza kufahamu sifa za mhusika huyu Hazina.
Inabainika wazi kuwa mwanafunzi hasa anapoangazia sifa za mhusika aweze kubaini kwamba nani aliyesema na hayo unapoangazia swala la dondoo. Lakini sifa za mhusika unapaswa kuangalia matendo ya mhusika, mwandishi anasema nini kuhusu mhusika yule, na hasa wahusika wengine wanasema nini kuhusu mhusika yule. Katika kitengo cha hadithi ya mapambazuko, wanafunzi walifahamu wahusika waliojitokeza katika hadithi hii ya Fadhila za Punda ambayo imeandikwa na Rachel Maina, na wapata kwamba wakafahamu mhusika alikuwa ni Lilia na Luka. Lakini katika maudhui haya ya unafiki, kweli wapata kwamba walipaswa kubabadua zaidi hoja zinazojitokeza katika unafiki, ambapo mhusika anatumia dini kwa njia isiyostahiki, na kwamba nani aliyetumia swala hilo alikuwa ni Luka ambaye alitumia dhana hiyo ya dini kwa manufaa yake peke yake kwa minajili ya kujinufaisha. Lakini wapata kwamba kwa sababu tunamuona katika awamu moja alikuja akauza kanisa, na wapata kwamba tena akatumia nafasi hiyo ya bintie huyu Pastor Lee kwa minajili ya kufaidika yeye mwenyewe. Kwa hivyo dhana hiyo wanapaswa kujieleza zaidi. Na vile vile katika dhana ya ushairi, natumai wanafunzi hasa walijieleza na wakaweza kubadua katika dhana ya hasa dhana hiyo ya muundo wa ushairi. Japo wanapaswa kujipiga msasa kidogo katika istilahi za mashairi, ambapo unapojibu swala la ushairi unapaswa kuangazia istilahi za mashairi badala ya kusema sentensi, unastahili kusema mshororo. Nashukuru bingwa.
Asante sana, tupigie makofi jaji wetu. Tuende kwake mshairi mhadhiri Henry Ndindi, aanze kwa kutujibia Masivina ni shairi gani, tukiendelea.
Bila shaka ukiangalia katika bahari za mashairi tunaangalia kuna bahari ambazo zinatokana na mpangilio wa vina, na kwenye mpangilio wa vina idadi ya mishororo inaweza kutoshana katika kila ubeti, idadi ya mizani ikatoshana katika kila mshororo, lakini kila mshororo ukawa na vina vyake tofauti. Unapata katika mshororo wa kwanza pengine ni ka na wa, mshororo wa pili wa la, mshororo wa tatu ri zi. Kwa hivyo vina vinabadilika badilika hivi kwamba kila mshororo una vina vyake, tutasema pale pana masivina. Mkondo mwingine wa masivina hutajwa kama mashairi huru au mashairi guni, yale ambayo hayazingatii mpangilio wa vina na vile vile idadi ya mizani haitoshani katika kila mshororo. Nafikiri hilo mtalizingatia. Na ameeleza mengi mwenzangu Jaji Kombo Kikechi, lakini pengine pale kwenye muundo tuongeze kidogo, tuangalie pia mpangilio wa maneno. Tunaweza kuwa na shairi la bahari ya Kikwamba kwa mfano, tukawa na neno sima limeanza kwa kila mshororo kuanzia ubeti wa kwanza hadi mwisho. Kwa hivyo tuangalie pia hicho kipengee cha mpangilio wa maneno tukiongeze, na pia tunaweza kuangalia mpangilio wa beti. Mpangilio wa beti tunapata mashairi kwa mfano katika bahari ya Sakarani kwamba ubeti wa kwanza unaweza kuwa ni tarbia, ubeti wa pili ukawa takhmisa, ubeti wa tatu pengine unapata ni kipande cha utenzi. Kwa hivyo vinaweza kubadilika badilika hivyo kutegemea mpangilio wa beti. Na mwisho tunaweza kupata mpangilio wa vipande. Kwa mfano katika shairi la Mkufu ama lile shairi la Nyoka linavyoitwa hivyo, Mkufu, Nyoka au Pindu, kwamba tunaweza kuwa na kipande cha mwisho kinachomalizia ubeti fulani ndio kinatumiwa kuanza ubeti unaofuata, tukapata bahari hiyo ya mashairi. Kwa hivyo hicho ni kigezo kingine tunachoweza kutumia katika kuainisha bahari, muundo wa shairi. Kwa asilimia kubwa mmefanya kazi nzuri, hongereni na jipigeni makofi.
Asante sana mpenzi mtazamaji, imekuwa ni furaha tena fanaka kubwa zaidi. Kabla hatujakamilisha awamu hii, lazima uweze kujiandaa kuingia katika densi ili tuweze kuona vijana hawa wa Brookshine wamejiandaa namna gani. Baada ya kuwa na shughuli nzito ya maswali mazito, lazima kidogo sasa tuingie katika masuala ya densi, tuone kama je wataweza ama itakuwa namna gani. Tusiandikie mate, hebu tuone namna viuno vitakavyogeuka alafu vitambi vipunguke. Hapa tu sanaa ya Kiswahili, densi inaingia. Usiondoke mjomba.
Every little thing you did do to me, it is sweet to me for body. She your loving fee follow me. Wow, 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 wow. Get your bullet, make I go crazy. I'ma get say you sure for me. Say make a we draw money. Oh, Roma, no go downgrade. Make I carry your luggage. I define you for For this, I no trouser, no trouser fit to contain. Your body na package. So you know, see I'm falling, I'm falling, falling for love. Overdose me, your love they overdose me. Now you, I want me love you, white and for lolo. Overloading, I'll be overloading your bank account. Money plenty, tell me the amount.
No one tell me love it tastes like this. Got my money in my pocket like this. Bitcoin in my wallet like this. Wisdom in my knowledge like this. Follow God, I know they follow man. But you, I might have to consider. Trips to LA taking photographs.
What you do that?
You signed by me, then it's an autograph.
Yeah. Live to die another day for you, baby. Quit my Casanova ways for you, baby. The only time that you say that you hate me is when I take the last slice of pastry. Now I'm on the run, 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 run. Loving you till kingdom come, but you drive me crazy. Send someone, still my billboard baby.
My number one, see they be. I'ma you dey I mean like by me. I just wanna be there when you need me. Baby, now your matter I dey sing all day, yeah. Overdose, body overdose. I'ma say you carry overload, and you know you bad like commando, yeah.
Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na bila shaka tumefikia kikomo cha kipindi chetu hapa Sanaa ya Kiswahili katika shule hii ya Brookshine. Na bila shaka mengi tumepata kuyaona na ujasiri ulioje tumepata kuutizama na vile vile kuwasikia wanafunzi wakizungumza katika kipindi hiki cha Sanaa ya Kiswahili. Tumejionea mengi ambayo bila shaka ni ya kutia moyo, lakini vile vile kama yapo kidogo yale ya kuvunja moyo, basi usivunjike kabisa moyo, kwa sababu wazee wa himaya za kale wanasema wakati mwingine yanayokuvunja moyo ndiyo hukutengeza macho, kumaanisha kwamba usivunjike moyo 100% kwa sababu mbele kuna mazuri. Momanyi.
Asante sana mtazamaji. Wasemao husema kwamba mwenda tezi na omo marejeoni ngamani. Hatuna budi kushukuru zaidi kazi aliyoifanya Mwenyezi Mungu. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha kipindi hiki, na asante sana kwa mwalimu mkuu ndugu Pakli kwa kuweza kufanikisha shughuli hii kwa kupitia management. Pakli! Pakli ha! Brookshine! Brookshine! Imependeza sana mpenzi mtazamaji, imekuwa ni shule ya kipekee. Magulamu wamefanya kazi kubwa zaidi, imekuwa ni kazi ya ndovu kumla mwanawe. Hatuna budi kufunga kazi, lakini ukumbuke mpenzi mtazamaji, hatukuwa peke yetu, manahodha wote wamefanya kazi yao, mafundi wa mitambo, na kwa hisani ya wote waliotutendea haki kupitia SMS zao, kupitia KBC Channel 1, hashtag Sanaa ya Kiswahili, kazi imekuwa maridhawa. Kumbuka wiki ijayo tutakuwa kwingine, labda ni shule yako. Usisite kutuandikia ujumbe, aidha kututumia maombi kupitia mitandao yetu @Mathias Momanyi, ukiingia katika Instagram yangu, ukiingia pia katika mtandao mzima, katika Facebook andika Mathias Momanyi. Kazi kuntu zaidi. Mungu akishatenda hakuna mwanadamu anaweza kuzuia. Asante sana Brookshine. Cheers. Salute.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha maana.